Boeing 777 inasafiri kutoka London hadi Zurich nchini Uswizi ikiwa na gold yenye thamani ya half billion dollar, and these people has to take it down before kuland Zurich Airport. Ooh.
We need to blend in.
Too much?
Are you going for Gandalf the Grey? Find a weakness. Yes! You think you can fly it?
I guess we find out tomorrow.
Go. No.
Cyrus Whitaker, Kevin Hart, ana own hii gang ambayo imekuwa ikifanya heisting maeneo mbalimbali duniani, na hii gang iko na vichwa kinoma humu ndani. Sasa Cyrus kwa maana Kevin Hart anapata dili bana kutoka kwa huyu bibie Agent Gradwell, ambaye of course wengi tunamfahamu kama Gugu Mbatha-Raw, ambaye huyu ni ex wake pia, lakini pia huyu bibie ni FBI, na mission ni kwamba kuna gold yenye thamani ya mkwanja mrefu kinoma na zinasafirishwa kutoka Uingereza kwenda nchini Urusi kwenye mikono ya watu wabaya, this unknown terrorist cell. Na huyu bibie hakutaka hiki kitu adili nacho kisheria, so akataka Cyrus kwa maana Kevin Hart na geng lake hili wakazishushe zile gold, then watakuja kuelewana baadaye. Mind you, huyu bibie ni ex wa Kevin Hart ujue, and mind you pia huyu bibie ni agent wa FBI ambaye anajua kila kitu kuhusu gang ambayo anaimiliki Kevin Hart na vile vitu ambavyo amevifanya all those years. So Kevin na gang lake hawawezi kumwepuka huyu bibie. And mind you again and again, huu mchongo pia una fedha mingi ujue. So Kevin pia hawezi kuchomoa kuweza kuukwara mkwanja kwa sababu anajua pia pasu lao na mgao wao pia utakuwa umevalia suti. So ndo hivyo wakawa wamejiandaa kwenda kuiaccomplish hii mission na kujaribu pia kuiba half billion dollar kwa hizo gold ambazo unaziona hapa. And too bad watafanya hii mission ndege ikiwa angani miles away. Mzigo unakuja mapema sana next year, unaitwa Lift, ukitoa featuring pia na kuwa collaborate wakali kadhaa tasniani, Kevin Hart, Yusura Cobero ambaye wengi pia tunamjua kama Tokyo kutoka kwenye series ya Money Heist. Pia humu ndani pia amewekwa na director. Yuko pia Sam Worthington, Paul Anderson, Gugu Mbatha-Raw na wakali wengine kibao, na inakuwa premiere rasmi Januari 12. So get ready and excited kupokea huu mzigo mapema next year.
Oh my God.
All right then. Let's show them what true artistry looks like. Is everybody in position?
You're good to go.
Showtime.